Hivi baba Harmonize alikumalizia deni?
Hapana,
Wewe baba wewe.
hakurudi kabisa, potea kabisa. Na nakutana naye kwenye ndege mara nyingi nyingi tu, wala akiniona anafunika uso
Kweli mzee Usiri?
kabisa. Nikutana naye kwenye ndege anajificha, yuko na Kajala, anaficha uso. Najaribu kumfuata kumsalimia tu, sometimes na namwacha hivyo kwa sababu ana panic panic hivyo, hakulipa hela yangu kabisa.
Uliwahi kumfuata ukamsogelea, labda ukaona action zake, reaction zake?
Kwenye ndege naingia kwenye ndege namkuta hapo, hawahi kutoka, anakimbia tusionane, lakini siku nyingine namsalimia, namwambia bwana, habari yako, alafu anaficha tu uso hivyo.
Lakini huwa anakujibu?
Hapana,
He, labda kuna siku yoyote ambaye aliwahi kuzungumza lolote mbele ya Kajala akiwa na wewe?
hapana, labda wanong'onezane wao kwa wao, lakini sio mimi.
Na balansi yako ilikuwa ni shilingi ngapi mzee Usiri?
Wakati ule nilikuwa namdai milioni 60 kwa sababu unajua wanasheria waliingilia kati pale. Sasa baadaye nikaja nikaamua niache, ni kwa sababu sikupenda sana mambo ya Uswahili. Unajua wale Waswahili eh?
Eh, Harmonize hivi ni Mswahili eh?
Sikupenda mambo ya Uswahili, mama yake naye Mswahili nini. Watu wakanishauri tu kwamba bwana, kwa heshima zako wewe endelea na maisha yako, Mungu atafungua njia zingine. Basi nikapangisha nikapata wapangaji wazuri tu kuliko wewe, wanalipa mara mbili ya haki yake hii.
Amina. Ah, kwa hiyo lile jumba lako la kifahari kwa mwezi ni shilingi ngapi kwani baba?
Sasa hivi ndio 1,500 na wako wa China kule sasa hivi.
Hivi baba Harmonize alikumalizia deni?
Hapana,
Wewe baba wewe.
hakurudi kabisa, potea kabisa. Na nakutana naye kwenye ndege mara nyingi nyingi tu, wala akiniona anafunika uso
Kweli mzee Usiri?
kabisa. Nikutana naye kwenye ndege anajificha, yuko na Kajala, anaficha uso. Najaribu kumfuata kumsalimia tu, sometimes na namwacha hivyo kwa sababu ana panic panic hivyo, hakulipa hela yangu kabisa.
Uliwahi kumfuata ukamsogelea, labda ukaona action zake, reaction zake?
Kwenye ndege naingia kwenye ndege namkuta hapo, hawahi kutoka, anakimbia tusionane, lakini siku nyingine namsalimia, namwambia bwana, habari yako, alafu anaficha tu uso hivyo.
Lakini huwa anakujibu?
Hapana,
He, labda kuna siku yoyote ambaye aliwahi kuzungumza lolote mbele ya Kajala akiwa na wewe?
hapana, labda wanong'onezane wao kwa wao, lakini sio mimi.
Na balansi yako ilikuwa ni shilingi ngapi mzee Usiri?
Wakati ule nilikuwa namdai milioni 60 kwa sababu unajua wanasheria waliingilia kati pale. Sasa baadaye nikaja nikaamua niache, ni kwa sababu sikupenda sana mambo ya Uswahili. Unajua wale Waswahili eh?
Eh, Harmonize hivi ni Mswahili eh?
Sikupenda mambo ya Uswahili, mama yake naye Mswahili nini. Watu wakanishauri tu kwamba bwana, kwa heshima zako wewe endelea na maisha yako, Mungu atafungua njia zingine. Basi nikapangisha nikapata wapangaji wazuri tu kuliko wewe, wanalipa mara mbili ya haki yake hii.
Amina. Ah, kwa hiyo lile jumba lako la kifahari kwa mwezi ni shilingi ngapi kwani baba?
Sasa hivi ndio 1,500 na wako wa China kule sasa hivi.
Hivi baba Harmonize alikumalizia deni?
Hapana,
Wewe baba wewe.
hakurudi kabisa, potea kabisa. Na nakutana naye kwenye ndege mara nyingi nyingi tu, wala akiniona anafunika uso
Kweli mzee Usiri?
kabisa. Nikutana naye kwenye ndege anajificha, yuko na Kajala, anaficha uso. Najaribu kumfuata kumsalimia tu, sometimes na namwacha hivyo kwa sababu ana panic panic hivyo, hakulipa hela yangu kabisa.
Uliwahi kumfuata ukamsogelea, labda ukaona action zake, reaction zake?
Kwenye ndege naingia kwenye ndege namkuta hapo, hawahi kutoka, anakimbia tusionane, lakini siku nyingine namsalimia, namwambia bwana, habari yako, alafu anaficha tu uso hivyo.
Lakini huwa anakujibu?
Hapana,
He, labda kuna siku yoyote ambaye aliwahi kuzungumza lolote mbele ya Kajala akiwa na wewe?
hapana, labda wanong'onezane wao kwa wao, lakini sio mimi.
Na balansi yako ilikuwa ni shilingi ngapi mzee Usiri?
Wakati ule nilikuwa namdai milioni 60 kwa sababu Unajua wanasheria waliingilia kati pale. Sasa baadaye nikaja nikaamua niache, ni kwa sababu sikupenda sana mambo ya Uswahili. Unajua wale Waswahili eh?
Eh, Harmonize hivi ni Mswahili eh?
Sikupenda mambo ya Uswahili, mama yake naye Mswahili nini. Watu wakanishauri tu kwamba bwana, kwa heshima zako wewe endelea na maisha yako, Mungu atafungua njia zingine. Basi nikapangisha nikapata wapangaji wazuri tu kuliko wewe, wanalipa mara mbili ya haki yake hii.
Amina. Ah, kwa hiyo lile jumba lako la kifahari kwa mwezi ni shilingi ngapi kwani baba?
Ah, sasa hivi ndio 1,500 na wako wa China kule sasa hivi.
Hivi baba Harmonize alikumalizia deni?
Hapana,
Wewe baba wewe.
hakurudi kabisa, potea kabisa. Na nakutana naye kwenye ndege mara nyingi nyingi tu, wala akiniona anafunika uso
Kweli mzee Usiri?
kabisa. Nikutana naye kwenye ndege anajificha, yuko na Kajala, anaficha uso, najaribu kumfuata kumsalimia tu, sometimes na namwacha hivyo kwa sababu ana paniki paniki hivyo, hakulipa hela yangu kabisa.
Uliwahi kumfuata ukamsogelea, labda ukaona action zake, reaction zake?
Ah, kwenye ndege naingia kwenye ndege namkuta hapo, hawahi kutoka, anakimbia tusionane, lakini siku nyingine namsalimia, namwambia bwana, habari yako, alafu anaficha tu uso hivyo.
Lakini huwa anakujibu?
Hapana,
He, labda kuna siku yoyote ambaye aliwahi kuzungumza lolote mbele ya Kajala akiwa na wewe?
hapana, labda wanong'onezane wao kwa wao, lakini sio mimi.
Na balansi yako ilikuwa ni shilingi ngapi mzee Usiri?
Wakati ule nilikuwa namdai milioni 60 kwa sababu unajua wanasheria waliingilia kati pale. Sasa baadaye nikaja nikaamua niache, ni kwa sababu sikupenda sana mambo ya Uswahili. Unajua wale Waswahili eh?
Eh, Harmonize hivi ni Mswahili eh?
Sikupenda mambo ya Uswahili, mama yake naye Mswahili nini. Watu wakanishauri tu kwamba bwana, kwa heshima zako wewe endelea na maisha yako, Mungu atafungua njia zingine. Basi nikapangisha nikapata wapangaji wazuri tu kuliko wewe, wanalipa mara mbili ya haki yake hii.
Amina. Ah, kwa hiyo lile jumba lako la kifahari kwa mwezi ni shilingi ngapi kwani baba?
Ah, sasa hivi ndio 1,500 na wako wa China kule sasa hivi.
Hivi baba Harmonize alikumalizia deni?
Hapana,
Wewe baba wewe.
hakurudi kabisa, potea kabisa. Na nakutana naye kwenye ndege mara nyingi nyingi tu, wala akiniona anafunika uso
Kweli mzee Usiri?
kabisa. Nikutana naye kwenye ndege anajificha, yuko na Kajala, anaficha uso, najaribu kumfuata kumsalimia tu, sometimes na namwacha hivyo kwa sababu ana paniki paniki hivyo, hakulipa hela yangu kabisa.
Uliwahi kumfuata ukamsogelea, labda ukaona action zake, reaction zake?
Ah, kwenye ndege naingia kwenye ndege namkuta hapo, hawahi kutoka, anakimbia tusionane, lakini siku nyingine namsalimia, namwambia bwana, habari yako, alafu anaficha tu uso hivyo.
Lakini huwa anakujibu?
Hapana,
He, labda kuna siku yoyote ambaye aliwahi kuzungumza lolote mbele ya Kajala akiwa na wewe?
hapana, labda wanong'onezane wao kwa wao, lakini sio mimi.
Na balansi yako ilikuwa ni shilingi ngapi mzee Usiri?
Wakati ule nilikuwa namdai milioni 60 kwa sababu unajua wanasheria waliingilia kati pale. Sasa baadaye nikaja nikaamua niache, ni kwa sababu sikupenda sana mambo ya Uswahili. Unajua wale Waswahili eh?
Eh, Harmonize hivi ni Mswahili eh?
Sikupenda mambo ya Uswahili, mama yake naye Mswahili nini. Watu wakanishauri tu kwamba bwana, kwa heshima zako wewe endelea na maisha yako, Mungu atafungua njia zingine. Basi nikapangisha nikapata wapangaji wazuri tu kuliko wewe, wanalipa mara mbili ya haki yake hii.
Amina. Ah, kwa hiyo lile jumba lako la kifahari kwa mwezi ni shilingi ngapi kwani baba?
Ah, sasa hivi ndio 1,500 na wako wa China kule sasa hivi.